Jumla ya mabwawa 11 yamesombwa na maji katika wilaya ya Handeni kutokana na mvua zilizonyesha, ambapo wananchi 55,000 wataathirika kwa kukosa maji ya uhakika katika maeneo mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameshauri utumike utaratibu wa force account kwa ajili ya kukarabati mabwawa hayo na sio kuchukua muda mrefu katika kutathmini, kwani hali hiyo sio nzuri kwa wananchi wa Handeni.
Niombe sana Wizara ya Maji kwamba kama ambavyo Wizara ya Ujenzi inachukua hatua haraka, lazima Wizara ya Maji na yenyewe ichukue hatua haraka, kwa sababu madhara yatokanayo na bwawa hili tusiangalie tu kwa upande wa kupata maji wananchi wetu. Kupata maji wananchi wetu ni moja ya jambo muhimu sana, lakini maji haya haya ambayo yanatoka kwenye hili bwawa ndio yanayopelekea kuendelea kubomoka kwa madaraja.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema mabwawa hayo ni tegemezi kwa wananchi wa Handeni na athari zake ni kubwa, hivyo kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka kutatua tatizo hilo.
Wilaya nzima kwa mabwawa 11. Katika mabwawa 11, mabwawa manne ni mabwawa ambayo yanategemewa sana. Msomera, pale Ndelema, lile Ndelema pale juu, alafu kuna Sua na ile hapa Mandela. Na mabwawa 11 haya yanahudumia, kwa mfano kama bwawa hili peke yake linahudumia zaidi ya watu 6,000, hili tu peke yake hapa katika eneo hili. Lakini ukipiga mahesabu kwa wilaya nzima, kusema mabwawa yote 12 yanahudumia karibia asilimia 12 ya watu wa Handeni, ambao sasa watu karibia 55,000 hivi.
Hosea Mwingizi, meneja RUWASA wilaya ya Handeni, ametaja mabwawa hayo yaliyoathirika kwamba ni
Hadi sasa mabwawa yaliyobomoka ni 11 ambayo ni bwawa la Sua, bwawa la Magamba, bwawa la Mkomba, bwawa la Msomera, bwawa la Misima, bwawa la Kwabaya, bwawa la Madebe, Kang'ata, bwawa la Kwamatuku, bwawa la Mandela, bwawa la Magamba, bwawa la Makerere na bwawa la Kwenkambala. Haya mabwawa nimejumlisha ya mji na vijijini kwa sababu RUWASA tunaoperate kama wilaya. Asilimia kubwa ya mabwawa haya yamebomoka kutokana na utoro wa maji, spillway, kuzidiwa kiwango cha maji, hivyo kupelekea maji kupita juu ya tuta.
Kadhalika, kwa upande wa madaraja, Kapteni Msenye Nyahuga ambaye anaongoza katika kutengeneza madaraja hayo amesema mpaka kesho asubuhi magari ya kwenda Kilindi yatakuwa yameanza safari kutokana na vifaa vyote walivyohitaji kufika eneo la tukio kwa ajili ya kuanza ujenzi huo, ambapo pia mbunge wa Handeni mjini Omar Kigoda amesema athari hizo ni kubwa na hazijawahi kutokea katika wilaya ya Handeni.
Hali iliyotukuta ni mbaya sana, haijawahi kutokea Handeni, lakini kwa uharaka ulivyochukuliwa na serikali basi hatuna budi kushukuru, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza tutafanyaje, lakini leo tunasikia madaraja yanakuja na mpaka kesho au baada ya muda fulani pataweza kupitika hapa. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa hali tuliokuwa nayo.
Tutaanza kazi mara moja na tutahakikisha hatutoki hapa kabla ya daraja hili kuwa limekamilika, na niwatoe wasiwasi, nadhani kwamba chini ya masaa 12 hapa patakuwa panaweza kupitika. Kwa hiyo
Tayari vifaa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja hayo vimewasili na muda wowote barabara ya Kilindi itafunguka kwa jeshi hilo la wananchi kuanza kutengeneza madaraja hayo. Hili ni moja ya bwawa ambalo limesombwa na maji katika wilaya Handeni mkoani Tanga, ambapo kama ulivyosikia wananchi zaidi ya 55,000 watakosa huduma ya maji safi na salama kutokana na hali hii. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.